Wanasema juzi si jana, jana si leo, na leo haitakuwa kesho. Huo ndio msemo kwa wale ambao wanajipa shughuli ama wachapakazi hapa Nairobi wanavyofanya. Bado tukiendelea kutembea katika hii kaunti ya nambari 47, tunaangalia kila mmoja anafanya nini kuhakikisha amejituma. Na hii leo tuna bwana mmoja ambaye atatuelezea lile ambalo anafanya. Wanasema siku zote kila tunapoamka lazima tuangalie vichwa vya habari ni yapi yaliyomo ili tuweze tukajiandaa. Na wale wanafunzi ambao wanasomea taaluma ya wanahabari watakwambia ya kwamba habari za jana hizo si habari za leo, habari ni zile ambazo ni za leo. Ndiposa nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Kazi Yangu ukiwa nami nahodha wako Nyabuto Henry. Usikose kwenda pale YouTube, tafuta Henry TV, subscribe, weka comment na itakuwa vizuri kama utashare. Leo nina bwana mmoja hapa muuza magazeti na ningependa tuambie jina lake na kazi yake.
Anaitwa Peter.
Bwana Peter, hapa hivi naona unauza vitu mbalimbali mbali na gazeti. Hebu tuelezee, mbona gazeti unauza nini tena hapa hivi?
Hapa nauza kuna hizi shopping bags, na pia nauza vitabu, nauza mask pia. Yeah, na pia kuna portrait ya presidential portrait. Kwa hivyo tunajaribu.
Vizuri sana Bwana Peter. Nami ningependa kujua hii kazi yako sana, wewe unaifungua saa ngapi na unafunga saa ngapi? Sababu najua hii ndio ofisi yako ambayo kama hupo hatuwezi jua ya kwamba Kenya ipo ama ipo.
Yeah, inabidi ujikakamue. Saa zingine kuna ile saa tunafungua saa 12, na pia kama gazeti, kama wale ambao wanashughulika na gazeti peke yake wao wanakuja mapema saa 10 wanakuwa wako town, lakini mimi maana nachanganya na vitu zingine, nafungua kitu 6 ama saa 1 hivyo. Yeah.
Asante sana. Wakati unafungua hiyo 6 ama saa 12 asubuhi, na huwa unafunga hii kazi yako saa ngapi mwisho wa siku?
Wanga nafunga saa 2 usiku. Unajua unajikakamua kidogo, manake uchumi iko chini, at least ujiinue maisha.
Na sijui sababu tuna siku 7 kwa wiki, wewe unafungua kutoka Jumapili hadi Jumamosi ama unafungua siku gani gani?
Nafunguanga kutoka Jumapili hadi Ijumaa, Friday, eh? Yeah, Friday. Saturday ndio kupumzika. Maanake I'm a religious man, you can see my Bible is here. So na Saturday sikufunguangi na kuanga kanisani.
Nashukuru sana Bwana Peter, sababu hii inanieleza ya kwamba kinagaubaga naongea na Mwadventista.
Yeah, mimi ni Mwadventista. So I'm a very strong religious man. Yes, na wanga imani naiweka kwanza. Unajua kwa kazi yoyote huwezi faulu bila Mungu kwanza. Yeah.
Kazi nzuri. Na ningependa pia kujua sababu na gazeti ni si kama vitabu. Vitabu unaweza kukaa navyo hata mwaka, lakini gazeti zinakuja kila siku. Hizi gazeti huwa unazipata kwa njia gani?
Gazeti wanga tunapewa, kuna wale ambao ni distributors ambao wanatupatia, tunauza, ikifika jioni unawarudishia na unawalipa ile umeuza, alafu returns inarudishwa kwa nation.
Kwa hivyo sasa ndipo kwa ile lugha ya Kimombo wanasema sales and return.
Yeah, you sell.
Je, ni wao wanakuja wanachukua ama ni wewe unawapelekea?
Tunapeleka. Kuna wale distributors tunawapatia, tukimaliza tunawapatia, wanaenda wanarudisha huko. Yeah.
Na mbali na gazeti, sababu naona pia una vitabu. Ningependa kujua hizi vitabu pia nazo huwa zinafika aje hapa kwako, sababu naona wengi ni waandishi wale ambao wanatoka pale ng'ambo.
O, kuna wale ambao ni suppliers ambao wako na contracts na hao ndio wanatusupplyia. They supply and then we buy. Wanatuletea tu hapa hivyo. Yeah.
Nashukuru sana. Na pia naona kuna picha ya rais pale, hilo liita portrait, ha? Nayo sijui unauzaje ikifika huko, sababu najua bei ya gazeti huwa imeandikwa pale juu, lakini vitabu na ile picha bei yake huwa inaenda namna gani?
So vitabu hapo tunauza 500 hizi vitabu. Na kuna zingine pale manake Kuna partner wangu pia ana produce vitabu anaitwa Saika Limited hapa juu. Yeye mwenyewe ana publish hizo vitabu. Kwa hivyo pia tunamweka hizo ni 300. Unaona hiyo ni special offer. Kwa hivyo kwa vitabu saa zingine kunakuwa na special offer. Ile portrait tunauza 1000, lakini kuna ingine ya 500 na kuna ingine pia ya 400. Ya inaenda na bei na pia wakati. Ile ndi ile inaitangwa seasonal. Sometimes pia tunauza success cards na pia tunauza pia calendars zikitokea. Kama saa hizi tunaelekea kuzileta sasa.
Mpenzi mtazamaji wa hiki kipindi Kazi Yangu, kumbuka ni mimi nahodha wako Nyabuto Henry, na leo tunapiga gumzo moja kwa moja na Bwana Peter ambaye ni muuza magazeti hapa mjini, na vile alivyotangulia kusema, si magazeti peke yake anauza, pia kuna vitabu. Kitaji vitabu ambavyo vitakujenga kimaisha na kuendelea. Yuko hapa Moi Avenue na ni karibu na duka la jumla la Naivas ama Naivas Supermarket, yuko hapa nje. Na pia tunaona ya kwamba anauza vitabu vya waandishi hapa nchini na pia wale ambao wanatoka nje ya nchi pamoja na picha za rais. Na ningependa kuuliza hivi Bwana Peter, hizi siku ambazo haufanyi kazi, sababu Jumapili unashiriki kanisani, Jumamosi unashiriki pale kanisani na Jumapili unaishughulisha na nini?
Pia Jumapili nakuja sometimes, lakini sifungui mapema. Naweza fungua kama saa 3, saa 4, ama saa zingine naamua kwenda nyumbani kidogo kufanya ukulima. Yeah.
Hapo ni vizuri Bwana Peter. Pia najua watu wengi ama wafanyabiashara wengi hapa mjini katikati hawaishi hapa. Sasa ukiwa unakuja hapa Nairobi katikati ya mji, huwa unatoka maeneo yapi kila siku?
Natoka Kasarani. Ya, natoka Kasarani Mwiki. Ya, hapo ndio naishi. Yeah.
Unatoka Kasarani asubuhi na unarudi pale jioni. Na pia kwa yule ambaye anatazama hiki kipindi angependa kujua Bwana Peter amefanya hii kazi kwa muda gani?
Oh, hii kazi nimefanya kuanzia 2014. Nilikuwa nafanya kwa media ambao tulikuwa tuna supply na circulate gazeti, na ndio nikajuana na watu, nikaona ni vizuri pia niwe na kakibanda hapa wakati kazi imeisha.
Na ningependa kujua Bwana Peter, sana sana najua kila kazi ina changamoto yake. Changamoto yako kuu ni gani kwa hii kazi yako?
Okay, inakuanga unajua baadhi ya vitu nauza hapa ni seasonal. Kuna wakati season vitabu zinaenda, kuna season ile haiendi. Kama hii December vitabu inaenda na January. Lakini hizo wakati mwingine kuna kauka. Gazeti nao pia inaenda na siasa vile ilivyo. Siasa ikiwa nzuri inaenda, kama siasa sio nzuri haiendi. Yeah. Ipo tu nazo hizi shopping bags wakati wa Krismasi ama kukiwa na sherehe kama Valentine tunauza sana. Hiyo ndio changamoto tu, sio kitu iko kila wakati. Kwa hivyo unaweka unakuwa in season.
Kwa hivyo wakati tunaelekea kutamatiza hiki kipindi, kuna yule kijana ama mzee yuko pale nyumbani na anasema hamna kazi, maisha imekuwa ngumu, yani amekaa tu pale. Wito wako ni upi kwake ama advice?
Kazi ipo kama utajituma tu. Ukikuja ukiwa na kazi kama hii huwezi zumbuka, huwezi kosa yako 10. Kwa hivyo kukaa nyumbani hakutakusaidia. Kuja na wafanya kazi, kazi ziko tu. Ya, ni vile tu watu wanaona kwamba mpaka aajiriwe kule, hiyo ndio kazi. Lakini mi nawaambia kwamba hata mimi nilipokuja hapa nilikuwa nafanya kazi nimeajiriwa. Lakini ni ile kazi unaajiriwa alafu unaambiwa imeisha. Si ndio? Ndio maana nikafungua haka ili wakati imeisha mimi nakuja hapa na ikawa sasa ndio kazi yangu. Mimi hata sitamani kuajiriwa. Because hapa unaweza tengeneza pesa kiasi tu ukiwa tu serious. Ukitengeneza 1,000 yako mbili mbili kila siku. Sasa ni kazi gani ambayo unaweza ajiriwa hapa? Sawa sawa bana.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka hiki ni kipindi cha Kazi Yangu, nikiwa ni mimi nahodha wako Nyabuto Henry. Tumekuwa tukipiga gumzo naye Bwana Peter ambaye ni muuza magazeti hapa mji mkuu wa Nairobi, na mwisho amekwambia jambo la muhimu kufanya badala ya kukata tamaa, jitume. Ukijituma itakuwa vizuri sana na kesho yako itaweza kuwa bora. Lile ambalo utafanya itakuwa vizuri. Enda pale YouTube, tafuta Henry TV, subscribe, comment, share. Hadi wakati mwingine, asante.